Hii ni Mtoro TV.
Mpaka 82. Niulizeni mimi pesa nilikuwa nachangisha, muulizeni shehe huyo. Huyu shehe katoka Mambrui, katoka Lamu, huyu katoka Malindi. Muulizeni kazi ilikuwa kufanya Malindi, muulizeni huyu, muulizeni huyu mzee huyu. Hapa na marehemu Yaya, hapa na marehemu Mbwana, nyuma kuna marehemu Riko. Wote walishaenda akhera. Katika watu 10 nenda nao Malindi, nimebaki mimi tu. Wote inna lillahi, tunafanya kazi ya Allah. Unafikiri kinachowasaidia kaburini kitu gani? Ni yale mema walioyafanya. Hakuna kupata tamaa na rehema zake Allah. Acheni, kuna wapuuzi wanasema sijui Mazinge, sijui anafanya nini, sijui. Nimeenda kwa Mwijaku juzi, nataka kumalizia Firdaus. Uliniona kwa Mwijaku eh? Mwijaku kaandaa muhadhara, akasema njoo useme kuna mitoto inazinizini ovyo leaders kule. Mimi nikaenda na kigari changu kibovu kibovu, nikateremka, wakaja wakanipokea. Shehe wote simameni, shehe kaja. Nimefika kwenye jukwaa, akaniambia shehe, tulikuwa tunakusubiri wewe, tunataka ueleze bana, hii mitoto kuoa haitaki. Kuna mijitu kuoa haitaki, wala kuna midada haitaki kuolewa. Waambie hawa. Nikapiga kwanza aya ya Qur'an. Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Nikapiga vitu, nikapiga vitu, nikaambia nyie mkifanya mabalaa, ninapokuja gharika, Mwenyezi Mungu huwa haangalii aliyefanya na asiyefanya, kwamba ikitokea zilzala inabeba wote. Kwa hiyo msitusababishie hivyo. Siku ya pili si wamenirusha na mimi. Wewe shehe gani wewe? Unaenda kwa hao wahuni hao, umepewa hela. Mimi sijapewa hela. Afadhali hata kijana wangu Firdaus nikiondoka hapa ananipa hela mafuta. Kule sijapewa hela. Wallahi wa billahi mimi sijapewa. Mimi nimeenda pale ili kiama kikifika Allah ajue niliwaambia wahuni wasije wakatushika mashati tukamwambia Allah alikuwepo Firdaus anaomba dua tu, Mazinge yeye anafanya mihadhara Mkumba, lakini hawakuja kutuambia Allah. Sasa waulize kwa nini hawakuja kwetu. Kwa hiyo mimi nimewakilisha hao pamoja na shehe. Akatoka yule Dudubaya yule kanikanyaga yule, sina Dudubaya yule. Dudubaya Kaniambia wewe shehe una hadhi unaenda kwa wahuni. Nikamwambia mimi naenda popote, acha wale wahuni. Popote mimi nakwenda. Mimi sichagui. Mimi nakwenda kwa anayefanya mema na anayefanya mabaya. Mwenyezi Mungu huwatuma manabii kuja kukumbushana mema na kukatazana nini mabaya, kama alivyowakataza Mkumba. Nyinyi kina dada wengine mlienda kwenye mkesha wa nani yule Mwamposa. Hapo wengine mmeenda mmekesha kwa Mwamposa. Haki ya Mungu mmeenda mmekesha kwa Mwamposa. Sasa taarifa na kupeni, kila aliyekesha kwa Mwamposa kamekesha jahannam. Hiyo yani haina matatizo, ni live kabisa, live kabisa. Mimi mtu kanifuata kwenye Facebook yangu, Sheikh Salama, nikamwambia safi, umeona? Nikamwambia nini? Akaambia mkutano. Nikamwambia wanani? Akaambia Mwamposa, watu zaidi ya milioni tumekesha. Nikamwambia sawa. Akauliza sawa nini? Nikamwambia hata baa wanakesha. Hajanifuata mpaka leo. Nikamwambia hata baa wanakesha. Kina dada baa watu wanakesha hawakeshi? Inategemea unakeshaje. Inategemea pale unapokesha unamtaja nani. Haki ya Mungu tena. Mimi nataka nimalize kwanza, pamoja na shehe atafanya dua, tusimsahau na Mama Samia kumwombea dua. Wanamwibia hela yule mama. Ikipelekwa kwa bilioni 200, watu wa bilioni 5 wanabeba. Hata Mungu kaka, mwaka jana mama analalamika akawaambia, hivi nyinyi mnafikiri hizo hela mtaenda nazo eh? Wanamwibia kwa kuwa ni mwanamke. Sasa tumuombee dua wale wezi wasimwibie mama, semeni inshallah. Na yule Anafanya kwa ajili ya watoto. Angalia yule mama amejenga hospitali. Sasa hivi mtu unaenda, yaani unalala kitanda cha peke yako. Hauna ogopa kina mama. Mama mimi sijaenda kule leba, ninyi unapata kitanda chako kikubwa, dokta sijui, alafu wauguzi wote kina dada, maana wamesoma. Yaani wewe unazalishwa na mwanamke, sio kama zamani. Zamani hospitali zilikuwa hakuna, mnaenda hospitali za private, mnaenda kulipa, alafu aliyekuzalisha mwanaume. Au unasema uongo? Baba linatoka nimekupeleka pale, linaambiwa kaa nje. Namaliza shehe, kaa nje. Baba limekaa pale na mtasbihi wake mkubwa. Subhanallah, subhanallah. Mama anapimwa, anaambiwa vua, vua kila kitu. Una jilbabi lako halikutoki. Lakini jilbabi inaenda kuvuliwa kule na Robert. Anaambiwa vua ile jilbabi, weka hapo, tunataka kupima tumbo lako. Tuone kama mtoto anacheza tumboni. Kama naogopa mseme, maana yake kuna kina dada wanasema bora uzalishwe na mwanaume kuliko uzalishwe na mwanamke. Watakwambia kila wewe mama, kila miezi 6 unakuja hapa. Una mume mwanajeshi eh? Yaani wanakusimanga. Haki ya Mungu wallahi. Lakini angalia mama alivyotufanyia. Wallahi. Kwa nini tusimpe dua? Hilo la kwanza. La pili, kwa nini tusiombee dua nchi yetu? Tukawa na amani. Hivi kuna mtu mwingine kukaa hapa anaona anapoteza muda. Wewe unapoteza muda wewe kukaa kujiombea wewe na kuombea nchi. Unashindwa. Tatu, kwa nini tusimwombee dua kijana wetu? Apate 9 na sisi tupate 9. Semeni inshallah. Minau nayo ni mbaya. Wallahi nakwambieni. Nyie vipi? Kuna mtu anaambiwa toa sadaka, anatoa buku. Yaani unatoa buku wewe. Wewe muogope hata Mungu wewe, unatoa buku. Sharifu, wallahi na hapa nataka kumaliza uendelee dua mdogo wangu. Kule ninakokaa Buguruni. Kule ninakokaa Buguruni kituo cha polisi kwa nyuma kabisa. Wewe ukifika kituo cha polisi ukiuliza kwa Ustaz Mazinge wapi? Usiende popote, kawaulize polisi tu. Utasikia yule chizi. Wanakwambia yeye anachukua polisi anakuleta. Sasa kule kuna kijana mmoja wakati anakuja pale katukuta sisi. Katokea Upareni huko Ugweno. Akawa ni fundi tu anafanya mambo yake. Wallahi wa billahi taala, nataka nikwambieni. Yaani yule jamaa anatisha, sijawahi kuona. Yaani yule jamaa ana hela. Ana hela. Ana hela hatari, acha. Kapelekewa bahasha. Wanajenga msikiti, ni Muislamu, kapelekewa bahasha. Akamwambia shehe, tunaomba mchango kwa sababu tunajenga msikiti. Huyo ana hela, nikikwambia ana hela, ana hela, mimi ndo namjua. Usifanye mchezo. Kaweka 1000 kwenye bahasha. Wallahi wa billahi. Tena watu wanaipokea ile barua ile, wanasoma dua. Wanamwombea dua Mwenyezi Mungu aende kumpa utajiri, unajua kaweka dola, kufungua buku. Mpale huyo, kufungua buku. Fanya mchezo. Nikakwambia wewe siku ukiingia peponi lazima tukufukuze. Ufai wewe katika jamii. Kituo hiki ni kituo chenu, sio cha shehe, chenu. Na wacha Mungu wote, wacha Mungu wote wakiambiwa jambo la dua wanakuja kama nini. Mwenyezi Mungu akupeni umri uliyekuwa mwema. Mwenyezi Mungu akujalieni makazi yaliyekuwa mema. Mwenyezi Mungu awajalieni msikate tamaa kwa ajili ya kuja kuomba dua hapa kituoni. Asiyekuwa na mume Mwenyezi Mungu amjalie apate mume aliyekuwa bora. Asiyekuwa na mtoto Mwenyezi Mungu ajalie ampe mtoto aliyekuwa mwema. Ambaye hana mtaji Mwenyezi Mungu ajalie kwa dua itakayoombwa leo hapa, Mwenyezi Mungu ampe mali ili mwaka utakapoanza Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Waliofiwa na wazazi wao, baba, mama, shangazi, Mwenyezi Mungu awaondolee wazazi wetu maadhabu za kaburi katika makaburi yao.
Nyumba ya peponi. Na wale wenye watoto wanaelea watoto, Mwenyezi Mungu awajalie wawalee watoto wao katika malezi aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kituo hiki, Mwenyezi Mungu akitie nuru. Watu wa dini zote wanataka kuja waje wafanyiwe dua. Watoto wote wa Kiislamu waje wafanyiwe dua. Kina mama wote wa Kiislamu waje wafanyiwe dua. Na mashehe wote wanayefanya dua, Mwenyezi Mungu awape umri. Na mashehe wote wanayefanya dawa, Mwenyezi Mungu awape umri. La mwisho tunamuomba Allah atupe sote mwisho uliyekuwa mwema. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu mwisho uliyekuwa mwema. Ya Rabbi, tunakuomba jalia nchi yetu iwe na amani na salama, na uwajalie viongozi wote wa serikali kuwa watuongoze katika njia ya amani na salama. Wa sallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.